Happy Friday ladies and gentlemen, popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama kabisa. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, support ya kuweza kupiga subscription pamoja na kuendelea kushare content zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 hivi ili tuendelee kugrow. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Ladies and gentlemen, kuna mambo mawili ambayo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, naona tuweze kuyazungumza. Jambo la kwanza, kuna video ambayo ni ya kiongozi kutoka Afrika, na video hii iliweza kuundiwa hapa nchini upande wa Masai Mara. Kuna post ambayo imeweza kutundikwa na mtu mmoja. Posti hii iko na uzito na posti hii itaenda kuzungumzia mada yetu ya siku ya leo. But ladies and gentlemen, President Ruto anazidi kujichimbia kaburi lake la kura ifikapo 2027. Unaona mateso haya ambayo yanazidi kumfanyia Rigathi Gachagua, hili ni kaburi anazidi kujichimbia, na itafika 2027, baada ya kura za 2027 atakuja kugundua kwamba alikuwa ama kila ambacho alikuwa anafanya hakikukuwa kinawapendeza wa Kenya. Ladies and gentlemen, hivi karibuni, I think wiki iliyopita, mnamo siku ya Jumamosi, siku ya Madaraka Day, tuliweza kuelezwa kwamba Rigathi Gachagua aliweza kunyimwa ndege ya kijeshi ambayo ingepaswa kuweza kumsafirisha kutoka upande wa Wilson Airport kuelekea upande wa Bungoma kuweza kuhudhuria hafla ya nini? Hafla ya Madaraka Day. Ripoti ambayo iliweza kuelekea katika afisi ya Riggy G iliweza kusema hivi, ladies and gentlemen, eti kwamba wanajeshi wameweza kuona kwamba kutokana na hali ya anga ambayo sio nzuri, ndege ile haingeweza kusafiri, kitu ambacho kiliweza kumlazimu Riggy G akaweza kuabiri ndege ambayo ni personal, yani private jet, ikampeleka upande wa wapi? Upande wa Bungoma. Ndege ile iliweza kupaa ikafika salama upande wa Bungoma. But sasa swali ambalo nakuuliza ni hivi, sote tunaelewa kwamba ndege za helikopta za kijeshi zinaweza zikasafiri mahala ambapo weather ni mbaya, kwa sababu zimeweza kuundwa in a way that zinaweza zikasafiri mahala ambapo kuna hali mbaya ya kianga ili kuweza kuwashambulia maadui, kipindi ambapo maadui zetu wa nchi yetu wanafikiri kwamba ndege ile ya kijeshi haiwezi kasafiri mpaka pale, unapata kwamba ndege ile inasafiri na kuweza kuwavamia maadui ambao wanapanga mabaya kuja kwa taifa letu. Sasa Wakenya wanajiuliza, kati ya ndege ya military na ndege ya private jet ni gani ambayo inafaa kusafiri kwa hali ya anga ambayo sio nzuri? Ladies and gentlemen, kuna mtu mmoja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza anazidi kumpiga Rigathi Gachagua vita, na mtu huyo anaweza akawa Rais William Ruto, anaweza akawa Kithure Kindiki, anaweza akawa Aden Duale ambaye tuliweza kumsikia hivi juzi akisema kwamba ndege za kijeshi hazitumiwi na wanasiasa kuweza kuwapeperusha na kuweza kuwasafirisha wanasiasa kote nchini. But ladies and gentlemen, do you know what? President Ruto is making Rigathi Gachagua popular the way Matiang'i and Uhuru Kenyatta made Rigathi Gachagua popular, yani made William Ruto popular. Waliweza kumumake William Ruto popular katika uchaguzi uliopita kwa kuweza kumnyima ndege, kwa kuweza kumkataza asisafiri kuelekea upande wa wapi? Upande wa Uganda. Ladies and gentlemen, kuna post ambayo imeweza kutundikwa na nikaona tuweze kuizungumzia, na posti hii inazungumzia haya mambo ambayo nimeweza kukueleza. Posti hii iliweza kutoka kwake Mtu ambaye anaitwa Donald B. Kipkorir ikaweza kusema hivi: His Excellency Rigathi Gachagua is our deputy president and constitutionally principal assistant to the president William Ruto. Riggy G is free to travel everywhere. Locally and abroad. Yani wanasema kwamba Riggy G ako na uhuru wa kutembea hapa nchini hata rubaa za kimataifa. There are no warrants out of for him. Teodoro Nguema Obiang Mangue is a vice president of the Equatorial Guinea. Teodoro Nguema is a kleptocratic and corrupt son of his equally corrupt father and namesake Teodoro Obiang, who is the president of Equatorial Guinea. So katika hii post umeweza kusikia kwamba katika taifa la Equatorial Guinea rais na mtoto wake ndio wanaongoza taifa. Yaani for example tuseme Ruto ndiyo president, alafu kijana wake ni deputy president. Sikiliza venye anaeleza kwenda chini. Teodoro Nguema is a fugitive from US and Europe. Father and son have impoverished their country whilst they stash billions in secret accounts abroad. If true that our deputy president was refused an army helicopter to attend national celebration in Bungoma, whilst the fatigue and thieving Teodoro Nguema was given it to see animals in Masai Mara, then heads have to roll all the way in the military command. Politics aside, you cannot subordinate our deputy president to a criminal foreigner. It will be a state capture by foreign cartels. There are lines our country cannot cross if it respects itself. So ladies and gentlemen, hii kanda nikiweza kukuelezea kwa lugha ya Kiswahili ama hii video inasema hivi, huyu Donald B. Kipkorir akaweza kutuambia hivi, Rigathi Gachagua ni naibu rais wa taifa la Kenya, yuko na uhuru wa kuweza kusafiri nchini pamoja na nje ya taifa la Kenya. Akaweza kutueleza kwamba Gachagua aliweza kunyimwa ndege ya kuweza kusafiria kuelekea upande wa Bungoma. But ladies and gentlemen, utaweza kushangaa kwamba ndege ile ambayo Riggy G aliweza kunyimwa, kuna mtu kutoka rubaa za kimataifa aliweza kupewa akasafiri nayo kuelekea Masai Mara kwenda kuona wanyama. Huyu mtu mwenye aliweza kupewa ndege hii ya kijeshi ni mtoto wa rais wa Equatorial Guinea mwenye anaitwa Teodoro Nguema Obiang Mangue. Aliweza kupewa ndege ya kijeshi ikamsafirisha kuelekea upande wa Masai Mara kwenda kuona wanyama. Teodoro Nguema ni mtoto wa rais wa Equatorial Guinea. So baba na kijana wanaongoza taifa. Huyu Kipkorir anatuambia kwamba ni wezi wa taifa lile, wameiba mali. But kitu ambacho kinanishangaza, huyu Kipkorir anasema kwamba Gachagua aliweza kunyimwa ndege, huyu mtoto akapewa ikamsafirisha kuelekea wapi? Kumaanisha, ladies and gentlemen, huyu Kipkorir anasema kwamba taifa la Kenya linalinganisha Gachagua na yule mwizi wa Equatorial Guinea, kwa sababu yule wa Equatorial Guinea anapewa ndege ya kijeshi inamsafirisha, but Gachagua ananyimwa. Kumaanisha kuna mtu ambaye ameweza kulala kazini. Inamaanisha kwamba military wenyewe wamekuwa captured, wameweza kutekwa nyara na serikali. Badala ya military kuweza kukataa kwamba huyu mtu asipewe ndege, watu ambao wanapaswa kuweza kupewa ndege ni watu wa hapa nchini, wanapeana ndege ya kijeshi inasafirisha mtoto wa Equatorial Guinea. Kumaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea hapa nchini kati ya taifa la Kenya na Equatorial Guinea.
Kuna mipaka ambayo Kenya haipaswi kuvuka na Equatorial Guinea. Ladies and gentlemen, na kuomba uweze kuangalia ikanda jinsi ambavyo huyo Vice President wa Equatorial Guinea anajienjoy kutembezwa na ndege ya kijeshi ambayo Riggy G aliweza kunyimwa. Karibu tena. By the way, kabla hatujaweza kusonga mbele, nimeweza kumuona Riggy G akiwa upande wa Samburu County, mahala ambapo ameweza kufika ili kuweza kuhakikisha kwamba anahudhuria function fulani. Na Riggy G ameweza kufika pale akiwa na ndege ambayo inasemekana kwamba ni ile ambayo ameweza kuinunua mpya kabisa. Kuna huyu blogger wa State House mwenye anaitwa Hilltech Media akaweza kutuambia kwamba billionaire Riggy G latest chopper owner, alafu akatuwekea picha ambazo Riggy G na ndege ambayo aliweza kusafiri nayo kuelekea upande wa Samburu County baada ya kuweza kunyimwa ndege ya kijeshi. Ladies and gentlemen, karibu tuweze kusonga mbele. Do you know what made William Ruto president of Kenya? Number one is because of the disrespect he was getting from Jubilee government. Kipindi ambapo ulikuwa unapata kwamba William Ruto anataka kusafiri maybe kuelekea Mombasa, ananyimwa ndege ya kijeshi na yeye alikuwa ni deputy president. Unapata kwamba Riggy G yani William Ruto anataka kusafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Uganda, anazuiliwa na serikali. Kipindi kingine tukaweza kuambiwa kwamba William Ruto ameweza kufungiwa nje ndani ya mazungumzo ya cabinet secretaries ambao walikuwa wanafanyika ama mkutano ambao ulikuwa unafanyika upande wa State Lodge Sagana. So because of the disrespect, Wakenya wakaweza kuamua kusaidi na yeye. Wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wakaamua kusema kwamba hatutaki William Ruto afanyiwe madharau. Sasa basi, ladies and gentlemen, haya madharau ambayo ameanza kufanyia Riggy G, I'm not siding with Riggy G, but I'm trying to draw a picture for you to understand. I can't subscribe to Rigathi Gachagua's politics, but I'm trying to explain to you. Haya madharau ambayo yanaonyesha Riggy G yatakuja kumcost siku moja, because anytime a politician is disrespected, unapata kwamba Wakenya wanaamua kusaidi na yule politician mwenye anaonyeshwa madharau. Unakumbuka kipindi cha maandamano hapa nchini ya 2023, serikali ilikuwa inafiatua Raila Odinga na tear gas. Endapo uchaguzi ungefanyika 2023, trust me, Raila Odinga angeshinda, because Wakenya wengi walikuwa wanauliza hivi, mbona serikali inapiga Raila Odinga tear gas kama maneno ambayo anasema eti kwamba fungua sava, punguza gharama ya maisha, sio mambo ambayo ni mazuri. Sasa basi, when Rigathi Gachagua is disrespected, automatically Kenyans will rally behind Rigathi Gachagua. Trust me. Kuna wale ambao ni wafuasi wa William Ruto, wataenda nyuma ya Rigathi Gachagua. Waweza kujiuliza, Rigathi Gachagua campaigned for William Ruto. Why is it that now he is being disrespected? Ananyimwa ndege, ndege inapeanwa kuelekea upande wa Equatorial Guinea. Trust me, I have seen even the rebels, yani wale ambao ni government critics, wale ambao wanapiga serikali msasa, wameanza kuside na Rigathi Gachagua. Nimeweza kuona wale ambao wanachukia serikali, wamekuwa wakichongoi serikali, wakianza kukua upande wa Rigathi Gachagua. I've seen the likes of Jeremiah Kioni akiwa anasema kwamba they can't tolerate the disrespect Rigathi Gachagua is being shown. The latest critic moving to Rigathi Gachagua's side is Mike Makarina. Ni nani ambaye hajui Mike Makarina? Makarina ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye alikuwa anapiga serikali ya William Ruto vita pamoja na Rigathi Gachagua, but anytime William Ruto will disrespect Rigathi Gachagua, he will jump and side with Rigathi Gachagua. Yes, the tape. Ladies and gentlemen, nimekuambia kwamba katika taifa letu la Kenya huwa unapata kwamba Kenyans choose that leader who is being disrespected. The way William Ruto was disrespected, akaweza kuchaguliwa kama president. Sasa hivi Rigathi Gachagua, trust me, wakiendelea kumdisrespect, huenda William Ruto 2027 akapoteza uchaguzi. Walinyima Rigathi Gachagua ndege, amenunua ndege. And let me make myself clear, I'm not siding with Rigathi Gachagua, but Kenya kinaendelea, it will cost William Ruto himself. Nimekuambia kwamba hata wale ambao walikuwa wanapiga serikali vita, wenye walikuwa wanasema kwamba William Ruto hakushinda uchaguzi, wameamua sasa kuweza kuside naye Rigathi Gachagua. Kimani Ngunjiri, former Bahati MP, amekuwa akisema kwamba they won't allow Rigathi Gachagua to be disrespected. The recent person is former Kiambu governor Ferdinand Waititu. Aliweza kujitokeza na akasema kwamba they won't allow Rigathi Gachagua to be disrespected. Ferdinand Waititu, jinsi ambavyo unaona hapa, akaweza kusema hivi: when Ruto was looking for a deputy president, he first called Kimemia, Kiraitu and me to his current residency very early in the morning. After some time, he opted to look for someone who could do what he wants. Niliweza kukueleza kwamba abuse Uhuru Kenyatta and someone he wanted someone mwenye anaweza kasponsor kitu ambacho kinaitwa siasa zake za mwaka 2022. Ferdinand Waititu akaendelea kusema he now wants to get rid of Gachagua and look for another person who will do what he wants. So anataka kutuambia eti kwamba sasa hivi William Ruto anataka kuweza kufukuza Gachagua, alete mtu ambaye ataweza akasambaratisha Mlima Kenya. Ferdinand Waititu akaendelea kusema hivi, Mount Kenya region should not be afraid to present a presidential candidate. We have the numbers. Even if we are defeated, it will be by a very small margin. We have the best candidates. We need to unite and produce one presidential candidate. Unasikia, ladies and gentlemen? So President Ruto akiendelea kumhangaisha Rigathi Gachagua, 2027 na prepare kwenda nyumbani. Hata Gachagua hatashinda, but a certain leader will come. Maybe Babu Owino, maybe Raila Odinga, maybe Kalonzo Musyoka. But ladies and gentlemen, sasa hivi penye imefika sio wakati wa siasa. Sasa hivi sio wakati wa siasa. Viongozi wetu katika taifa letu la Kenya wanapaswa kuweza kufocus jinsi ambavyo wataweza kuendeleza uchumi wa Kenya. Walikuwa wanalia eti kwamba waliweza kupata Uhuru Kenyatta ameiba pesa. Sasa hivi ni wakati ambao wanapaswa kuweza kubadilisha taifa la Kenya, angalau taifa lile liweze kupata hela, taifa lile uchumi uweze kukua.
Wananchi waweze kupata kazi, sio wakati wa vita na vipindi. But ladies and gentlemen, mbona ninahisi kwamba haya mambo ambayo yanaendelezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni vipindi. Ni vipindi wameamua kucheza na akili za Wakenya ili kuweza kutoa akili za Wakenya katika ile bajeti ya 2024. Bajeti ambayo itakuja kuoppress Wakenya. Kumbuka kwamba 2024 budget ni mbaya. Why am I thinking that hao watu wanacheza na akili za Wakenya ili kuweza kudivert akili za Wakenya kutoka kwa bajeti waweze kuleta akili ya Wakenya kuja kwa vita vya Rigathi Gachagua na William Ruto? What is your take, ladies and gentlemen?